Ndugu waandishi wa habari, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 5 kifungu cha 3 C ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisomwa pamoja na kifungu cha 42 kifungu kidogo cha 3 cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais, Wabunge na Madiwani ya mwaka 2024 na kanuni kifungu cha 48 kifungu kidogo cha kwanza ya Kanuni ya Uchaguzi wa Rais, Wabunge na Madiwani za mwaka 2025 inawatangazia wapiga kura wote ambao tarehe 29 Oktoba mwaka 2025, ambayo ni siku ya uchaguzi mkuu, wanatarajia kuwa katika vituo vya kupigia kura tofauti na vituo walivyojiandikisha, kuwa wanaweza kuwasilisha maombi ya kupiga kura ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kituo cha kupigia kura tofauti na vituo walivyojiandikisha. Zoezi hili litawahusu wapiga kura waliojiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura la Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC au daftari la wapiga kura la Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC, lakini kwa upande wa Tanzania ni Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC. Sababu za kuwasilisha maombi. Kwa mujibu wa aya ya 2 ya jedwali la 4 la Kanuni za Uchaguzi wa Rais, Wabunge na Madiwani za mwaka 2025, maombi ya kupiga kura ya rais katika kituo cha kupigia kura tofauti na kituo alichojiandikisha mpiga kura yanaweza kuwasilishwa kutokana na sababu zifuatazo. Namba 1, biashara au safari ya muda mrefu katika eneo husika. Iwapo kuna mfanyabiashara yuko mahali au yuko kwenye safari kwenye eneo tofauti alipojiandikisha, basi huyu yeye anaweza kuomba kupiga kura ya rais tu. Namba 2, kuwa masomoni au likizo ya masomo. Iwapo kuna mpiga kura ametoka kwenye eneo alilojiandikisha yuko masomoni au ametoka shuleni yupo kwenye likizo ya masomo, basi anaruhusiwa kuomba kupiga kura ya rais tu kwenye kituo tofauti na alichojiandikisha. Lakini pia kuhamishwa kituo cha kazi. Namba 4, kuwa katika matibabu. Mpiga kura awe anaweza kufika kwenye kituo cha kupigia kura. Ikiwa kuna mpiga kura ambaye yupo sehemu tofauti alipojiandikishia kwa ajili ya matibabu na huyu mpiga kura anaweza kufika kwenye kituo cha kupigia kura, basi anaweza kuomba kupiga kura ya rais tu akiwa huko kwenye matibabu. Lakini kuna kuhamishwa makazi. Mpiga kura ikiwa alijiandikisha kwenye kituo X akiwa sehemu X, lakini amehama makazi, basi anaruhusiwa kuomba kupiga kura ya rais tu kwenye kituo tofauti na alichojiandikisha. Namba 6, kuhukumiwa kutumikia adhabu ya kifungo kisichozidi miezi 6 gerezani au katika chuo cha mafunzo. Huyu naye pia anaruhusiwa kuomba kupiga kura ya rais tu. Lakini namba 7, kuhamishwa gereza au chuo cha mafunzo kwa mfungwa au mwanafunzi wa chuo cha mafunzo anayetumikia adhabu ya kifungo kisichozidi miezi 6. Lakini namba 8, kumaliza kutumikia kifungo gerezani au katika chuo cha mafunzo. Itakumbuka kwamba kuna uandikishaji ulifanyika kwenye vituo vya magereza. Kwa hiyo ikitokea huyu mpiga kura alijiandikishwa kwenye gereza X na amehamishwa, basi anaweza kuomba kupiga kwenye kituo tofauti. Lakini ikiwa alijiandikisha akiwa gerezani na sasa ametoka, huyu pia anaruhusiwa kupiga kura ya rais tu kwenye eneo ambalo hakujiandikisha. Na 19, sababu nyingine yoyote ambayo tume itaona inafaa. Ikitokea kuna mpiga kura ana sababu nyingine tofauti na hizi, basi ataandika sababu ya yeye kuomba kupiga kura tofauti na kituo alichojiandikisha. Hiyo sababu tume itaiangalia na kuangalia kama ni sababu sahihi, basi huyu ataruhusiwa kupiga kura kwenye kituo tofauti na alichojiandikisha. Naomba nitoe utaratibu wa kuwasilisha maombi haya. Mpiga kura anayekusudia kupiga kura ya rais katika kituo cha kupigia kura tofauti na kituo alichojiandikisha Anaweza kuwasilisha maombi yake kwa njia mojawapo kati ya njia zifuatazo. Namba 1, kujaza fomu namba 29 kwenye ofisi.